Kwa muda mrefu tumekuwa tukilalamika kuhusiana na magonjwa haya ya mlipuko na hasa corona na vitu vingine vya namna hiyo. Na kuna muda mwingine nyinyi wenyewe mlikuwa mnasema watu wamejaa sana mahospitalini. Sasa mimi naombeni pia nichukue nafasi hii kuwasisitiza kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maradhi haya ambayo bado hatujayafahamu vizuri sana. Inawezekana watu mnasema Mheshimiwa Rais naye anavaa barakoa. Ndugu zanguni, rais aliyekuwepo yeye kwa mtazamo wake hakuvaa barakoa. Rais aliyopo kwa mtazamo wake anavaa barakoa na anajikinga dhidi ya magonjwa hayo ya mlipuko. Maana yake ni kwamba tusipochukua tahadhari, ukiona tumejaa hospitali usianze tena kuuliza, kwa sababu masuala ya precautions za afya ni jukumu la kila mmoja. Wakati mwingine wanasikia story wanasema tunasubiri tamko la serikali. Brothers and sisters, naomba niwaeleze kitu cha msingi sana. Magonjwa haya hayana siasa. Imagine una mgonjwa namna hiyo hospitali ambaye anapumulia oxygen, halafu unaanza kutangaza waliokufa kila siku. Sijui nyinyi wenzangu mnaonaje? Itakuwa ni afya au itakuwa sio afya? Na wala sio siasa. Watu wanafikiri labda sio afya, watu wanafikiri labda ni afya. Huwezi kwenda kusema tulikuwa na wagonjwa 9, waliokuwa wanapumulia oxygen walikuwa 8, 7 wamekufa na mmoja tunamtegemea muda wote naye anaweza kufariki. Hiki kitakuwa ni Kiswahili, itakuwa ni uuaji. Kule Mbeya walikuwa wanapita na matangazo. Wana utamaduni wakati mwingine wanapita na matangazo barabarani. Amekufa jana, alikuwa mjenzi, alikuwa anavaa suti, alikuwa mfupi mfupi, alikuwa sijui na maradhi gani. Ilimkuta akiwa anakunywa whisky. Sasa unajua unaweza ukawa na wewe unakunywa whisky muda ule. Ukisikia anasema anapita mtu alikuwa anakunywa na whisky, unaweza ukatupa chupa ya whisky sasa. Nikapiga marufuku kwamba jamani, hiyo swala mkatangaziane kwenu huko, sio barabarani. Mambo ya kifo yanatisha ndugu zangu. Kwa mimi nawaombeni pale panapotakiwa kuchukua tahadhari kuhusu magonjwa haya ambayo formula yake ukiangalia vizuri kila siku kuna dalili mpya. Yaani ugonjwa huu wa ajabu sana. Yaani unaweza kukuta wamesema sijui tumbo ndio dalili, lakini kesho tena wanasema pia inaambatana na kuharisha. Na pengine jana uliharisha, unasema sasa hapa sasa ni tatizo hapa. Naombeni sana tusifanye michezo ya siasa kwenye magonjwa haya. Naombeni pale panapotakiwa kuchukua tahadhari, uvae barakoa yako, vaa barakoa. Kama huko mashuleni watu wanataka kuvaa barakoa, vaa barakoa. Kama utaona kwamba una body immune zako nzuri, usitaki kuvaa barakoa, acha barakoa. Kwa sababu hakuna RPC atakayekuja kukamata kwa nini hujavaa barakoa. Ila kwenye maofisi yetu tutengeneze utaratibu wa watu kuwa na elimu kuhusu haya magonjwa kuambukiza. Sisi kule kusini kule huwa kuna dalili wakati fulani unaambiwa Ebola, kwa sababu ilikuwepo kule Kongo. Inasema sijui inashikana, sijui kwa ajili ya kushikana shikana na vitu vya namna hiyo. Kwa tujenge utamaduni ugonjwa unapokuwepo. Sasa hivi nimeambiwa kuna phase 3 inayotoka India. Sijui kama ni kweli au ni uongo, mimi sifahamu. Naombeni sana tuendelee kuchukua tahadhari. Mashuleni tuchukue tahadhari. Mahospitalini tuchukue tahadhari. Wapi sijui tuchukue tahadhari. Sasa hivi ugonjwa huu una muda gani ndugu zangu? Eti tangu tumeugundua huu ni mwaka wangapi? Mwaka wangapi? Lakini sasa hivi si mmeona kama pametulia, si ndio? Lakini itafika kipindi tena hapa itakuwa kama ndio tunausikia sasa hivi. Ana corona, ana corona. Ase nasikia corona imefika Mwanza bwana. Jamani, ndege zetu zinasafiri, magari yanasafiri, nini kinasafiri, watu wanaingia kwenye hii Mwanza yetu. Tuchukue tahadhari pale panapobidi. Tusiwe ni watu ambao tunapenda kila kitu kuhoji. Ni kweli wakati wa Renaissance, wakati wa Enlightenment, na hasa wakati wa Enlightenment watu wanaruhusiwa kuhoji. Lakini hii ni afya yako mwenyewe. Na body immune brothers zinatofautiana. Mwingine hapa hata kikaja kama malaria tu hapo, Analala hapa hapa ndani hapa. Au likipita tetemeko tu hapa, wengine wanazimia hapa sasa hivi. Mwingine akiugua si kitu gani sasa hivi kila moja inatofautiana kacha ya miili yetu. Wengine wanatukinga tuchache, wengine wanavikinga vingi. Sasa ni vizuri tukachukua tahadhari na tukaacha siasa kwenye mambo ya msingi yanayohitaji utaalamu. Na waombeni ushirikiano wa kutosha ndugu zangu. Tumpe ushirikiano wa kutosha Mheshimiwa Rais. Lakini zaidi Mheshimiwa Mongella, usiniache pale tutakapohitaji kufahamu jambo la msingi. Na mama yetu anaendelea kuliongoza taifa letu. Watu inawezekana mlikuwa mnahoji au tunahoji kwamba ataweza kweli? Lakini jana juzi ameshatoa mapesa hayo kwa ajili ya miradi ya Mwanza. Tunaendelea kupokea pesa nyingi kwenye sekondari yetu kulipa walimu na vitu vingine vya namna hiyo. Hata leo nilikuwa naangalia simu, mshahara umeshatoka kabla tarehe 25 ile ile mshahara umeshatoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anaendelea kuweza, kwa lugha nyepesi. Mwanzoni nilichokisisitiza, watu walianza kujitokeza ndani ya wiki moja tu ile ya kwanza, siku tatu. Wakasema kwa hapa Mheshimiwa Rais ameanza vizuri sana. Mimi nijitokeza hadharani nikasema huo ni unafiki mkubwa kumpima Mheshimiwa Rais kwa siku tatu. Kama mlisikia, nilisema ni unafiki. Mmekosa agenda, kwa sababu msifanye kama vile Mheshimiwa Rais ameokotwa tu polini, yani hana historia tunayoweza kumuelezea kabla ya hizo siku tatu. Alishakuwa mbunge, amekuwa waziri, amekuwa makamu wa rais. Yalikuwa yale yote matatu yale yanatosha kumuelezea ili umma wa Watanzania na dunia ujue kwamba Tanzania hajaokotwa mtaani. Halafu baada hapo tunasema sasa tutakuwa tunaendelea kufanya monitoring and evaluation kadiri anavyoendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Sasa wewe ndani ya siku mbili, kwa hapo ameanza vizuri sana. Yaani huo sio uongo. Yaani kama mimi tukitoka hapa ameanza vizuri sana. Yaani kuhutubia hapa ndio ameanza vizuri sana. Lazima tutumie maneno ambayo hata kama yanauma, wewe nyamaza tu ukiweza. Mama Samia ana historia yake. Najua hata Musa alipata shida, lakini Joshua akaja akapokea, naye akapata shida, akasema hivi nitafika kweli? Nitaimba wimbo gani hata nikifika katika nchi ya ahadi? Lakini Mungu akamwambia, Bwana wewe twende na kasi utafika. Ambia kwa sababu Bwana alimwambia Joshua, nitakuwa pamoja wewe, jipe moyo. Na mimi nataka niwathibitishie, jipeni moyo, asanteni sana.